Katika kukabiliana na ajali za barabarani, kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Dar es Salaam itaendesha mafunzo maalum kwa ajili ya waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda. Mwenyekiti wa kamati hiyo Fadhili Mgonja amesema mafunzo hayo yanakwenda sambamba na wiki ya usalama barabarani ambayo inafanyika kimkoa kuanzia Jumatatu. Dominic Mokiwa na taarifa zaidi.
Akizungumza kuhusu wiki hiyo, mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wa Dar es Salaam Fadhili Mgonja amesema wamechukua uamuzi huo kutokana na kuongezeka kwa ajali za barabarani.
Januari mpaka Septemba 2016 zilitokea jumla ya ajali 4442 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka jana ambapo zilitokea ajali 2561.
Ili kuweka mkazo katika udhibiti wa ajali za barabarani, makamanda wa usalama barabarani mkoani Dar es Salaam wamesema wamejipanga kuyakamata magari ya abiria yasiyo na bima pamoja na yale mabovu ambayo hutoa huduma nyakati za usiku ili kukwepa askari wa usalama barabarani.
Mimi nishauri kitu kimoja, kama ulivyosema, magari haya hata kwa macho yanaweza kaonekana kwamba ni mabovu na watu wanayaona barabarani, lakini niwahakikishie kwamba tunafanya operation za kushtukiza za usiku na hayo magari tunayakamata na tunachukua hatua.
Na ninawaomba kitu kimoja, unaposafiri na haya magari hasa ya abiria, hakikisha unapata tiketi proper ambayo inaonyesha namba ya gari, jina la mmiliki. Hata inapotokea ajali, sisi tunaweza tukajua huyu mtu amepata ajali kwenye gari gani na tunafuatilia bima yake iko namna gani. Magari yanapopata ajali hatuyatoi polisi mpaka watuthibitishie kwamba lilishalipiwa lina bima na watu walioathirika kwa ajili hiyo. Iwe hata gari yako imegongwa, utalipwa na bima.
Kwa upande wake, meneja mawasiliano wa mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF ambao umetoa shilingi milioni 5 kusaidia uendeshaji wa wiki ya usalama barabarani inayotarajiwa kuanza Novemba 7 mwaka huu, Lulu Mengele amesema elimu zaidi ya usalama barabarani inahitajika kwa makundi mbalimbali ya kijamii.
Kwa nini tunasema ni muhimu? Kwa sababu wiki hii itaenda sambamba na kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, na makundi ambayo watakaopata elimu wakiwemo bodaboda ni kundi ambalo mfuko wa pensheni wa PPF tunawajali. Kwa hiyo sisi mfuko wa pensheni wa PPF tutaenda sambamba na wenzetu ili tuwapatie elimu makundi ambayo watapata elimu katika wakati wa wiki hiyo kama vile bodaboda, kwa kuwapatia mafao mbalimbali.
Kauli mbiu ya wiki hii ya usalama barabarani ni hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Dominic Mokiwa, TBC, Dar es Salaam.